Shabiki wa Young Africans Akilimali Makame, kubwa zaidi lililotuleta hapa ni kuzungumza naye kuhusiana na timu yake ya Yanga mara baada ya kuzindua uzi mpya wa kimataifa, uzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria, mchezo wa kwanza kwenye kundi lao, ikiwa ni msimu mpya mwingine kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Niko hapa sambamba na Alhaji Zuberi Mputa. Vipi ndugu yangu?
Poa, inakuwaje?
Safi kwema?
Kama kawaida.
Uzi umeuona?
Yeah, of course nimeuona kwenye uzi mkali sana. Mimi binafsi nimeuelewa. Nimeuelewa uzi.
Yaani haina kung'atang'ata meno.
Ah, haina.
Haina kumonya maneno.
Unajua uzi sina wasiwasi nao na sikuwa na wasiwasi, nilijua tu uzi utatoka mkali kwa sababu designer wa Yanga niseme yule Sheria Ngoi, yule jamaa yuko vizuri sana. Anatambua anafanya nini, alafu anaipenda kazi yake. Ndio maana anapata muda wa kutulia, anapata muda wa kuandaa kitu kizuri na anajua kabisa kama natengeneza kitu ambacho kinakwenda kwa mashabiki wengi, watu wengi. Kwa hiyo ni lazima atumie elimu yake, taaluma yake kutengeneza kitu ambacho kitapendwa na watu, kitafurahiwa ili aendelee kuendelea kufanya kazi yake vizuri kabisa kama ilivyo ada. Na ndio maana anazingatia sana watu wanaowafanyia kazi, anazingatia sana watumiaji wa bidhaa anazozidesign yeye. Kwa hiyo aishiwi ubunifu. Mi kama mi nampongeza, yuko vizuri.
Mlipanga kuzindua saa 7 ambayo ilitangazwa jana, lakini wenzenu wakawa wameweka saa 7 mchana, mkaja ile mkaiua kimya kimya, mjafanya lolote. Mara baada ya wenzenu kuzindua, nyinyi mkasema saa 9:30. Ni kama mmekuja kuvuruga shughuli ya mnyama, mbona?
Hapana, utavurugaje? Kila mtu na yeye bidhaa yake anawauzia watu wake, ana mashabiki wake. Na sisi bidhaa yetu tuna mashabiki wetu, tunawauzia mashabiki wetu. Kwa hiyo Yanga inafanya biashara na watu wake, lakini na wao Simba wanafanya biashara na watu wao, hakuna mwingiliano. Kila mtu anajisikia muda wa kuweza kutambulisha bidhaa yake. Uweze ukaniangalia timu ikamwangalia Yanga eti Yanga atoe kwanza afu yenyewe ije itoe. Kila ukiona timu inafanya hivyo jua haijiamini. Sisi tulisema saa 7 usiku, lakini hauwezi kujua changamoto gani iliyojitokeza mpaka lile swala alikufanyika. Kwa hiyo sisi wananchi hatukuwa na wasiwasi kwa sababu tulijua tu kama kuna dharura haiwezi kupita siku 2, jezi zetu zitakuwa fresh. Kwa hiyo imetambulishwa saa 9:30 jezi, kisema ule ukweli nimefuatilia, ni jezi nzuri sana. Sidhani kama Yanga tumeshaikuwa na jezi kama ile, au sidhani kama ya Sheria Ngoi amewahi kudesign jezi kali kama ile. Yanga tumebaki kwenye ubora na jezi zetu, na timu, watu wengi wanaamini kama Yanga tunatoa jezi bora, na mimi nakubali kwa sababu ya zile jezi ni nzuri sana. Mimi nilipanga kuchukua jezi moja tu ya kimataifa.
Ipi pale?
Nilikuwa nimepanga nichukue ya kijani, lakini mpaka nilivyoziona, kisema ule kweli nachukua zote. 150,000 zote nachukua.
150,000 umeiandaa.
Ya, naenda kuichukua jezi tarehe 30.
Nini kimekuvutia hasa kwenye jezi za Young Africans za kimataifa msimu huu? Tuanzie hapa.
Kwanza kilichonivutia zaidi ni muonekano wa jezi yenyewe. Ukiangalia rangi ilivyochanganywa kwenye ile jezi ya away, rangi zilivyochanganywa, unaweza ukaona ni ubunifu mkubwa kweli kweli. Sisi tulikuwa tunatamani jezi ziwe vile. Na tulikuwa tunajua kwa aina ya rangi zetu hizo nazo jezi itatengenezwa nzuri, na tumeona mchanganyo ule wa rangi huku nyeusi afu huku ya njano, lakini maandishi ambayo yapo ni kitu ambacho tumekifurahia sana. Tumekifurahia sana na tumependa kilichofanyika. Ubunifu wa Sheria Ngoi anaendelea kutuweka juu, anaendelea kutuwekea, kutupa thamani kubwa wananchi. Tunapenda kumuona, lakini pia tunapenda taaluma yake anayoifanya kututengenezea vitu vyenye ubora zaidi na quality kubwa. Nilipanga nichukue ya kijani, lakini nilivyoziona sijakubali.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika, nitakwenda kukusanya zote 150,000.
Kama mna kiu hivi na klabu imesema tarehe 30, yani kama vile mnasubirishwa hivi.
No, sio kusubirishwa. Ni utaratibu tu ambao unafanywa. Mambo yatakapokaa sawa, utaratibu ukikamilika, lengo la Yanga hawataki wananchi wapate jezi za kung'ang'ania.
Lengo la Yanga hawataki kupata jezi labda jezi kwa mashaka mashaka mpaka mtu anaanza kuuziwa, si jezi imetangazwa 50,000, mtu anakwenda kununua kwa 100,000 kwa sababu ya mapenzi ya timu yake. Yanga hicho kitu sasa hivi hawakitaki, viongozi wale wanataka vitu vinyooke. Kwa hiyo siku wanasema tunaanza kuuza jezi tarehe 30, ni wazi watu wa Mwanza jezi zitakuwepo, watu wa Mbeya jezi zitakuwepo, watu wa Arusha jezi zitakuwepo, watu wa Musoma jezi zitakuwepo, watu wa Lindi jezi watakuwapo nazo. Kwa hiyo Mtwara kote, Songea, Njombe, Iringa, jezi zitakuwepo. Kwa hiyo ni utaratibu ambao unawekwa kwa sasa, ndio maana wamezitangaza kabla zijasambazwa kwenye maduka ya huko, kwa sababu wengi wanatuonea wivu, wengi wanatuangalia. Ndio maana jezi zimetambulishwa kwanza, afu zinaanza kusambaa. Kwa hiyo hata kama mtu akiziona sio mbaya, sio mbaya akiziona, kwa sababu tayari kila mtu anakuwa anajua tunakwenda kuuziwa kitu cha namna gani. Lakini kutangaza jezi kimya kimya zina matatizo yake, mtu anavujisha, inakuwa haina maana tena, alafu ndo unakwenda kuzindua. Lakini hii ni nzuri sana, jezi zimetambulishwa ndo zinaanza kusambazwa. Hicho ni kitu kizuri ambacho tunajivunia kama wananchi, lakini pia sisi wavaaji wa zile jezi tunafurahi, jezi zetu ziko kwenye thamani ya juu sana, hazivuji. Tunazipata yani kila kitu ambacho inatakiwa kifanyike kinafanyika kwenye utaratibu wa jezi za kwetu.
Watu wameanza kuzifananisha za kwenu mlizotambulisha na za mtani.
Mimi
Mwacha mbali kweli kama ambavyo mnasema tumewaacha mbali sana.
kila mtu ana utaratibu wake. Sisi tuna utaratibu wetu wa kuwa na jezi zetu. Kwa hiyo kama ni nzuri tunajua sisi za kwetu nzuri, ila hata wao wanajua za kwetu nzuri, lakini sisi hatujui kama za kwao ni nzuri au mbaya, kwa sababu niseme tu ukweli, sijazifuatilia jezi zao.
Wanajua? Hujaziona.
Sijaziona kabisa.
Simu yako iko wapi nikuonyeshe?
Mimi sijaziona jezi.
Akili.
Mimi ninachokwambia, mimi sikuzingui wala sio nakataa, lakini naongea tu ukweli kutoka moyoni. Jezi zao, japokuwa najua Simba hawajawahi kuwa na jezi nzuri, lakini hizi sasa hivi sijaziona.
Hujaziangalia.
Siwezi kukandia wala siwezi kusifia, sijaziona.
Maana uzi huu hapa wa mnyama. Uzi huu hapa Akili. Unaonekana vizuri kabisa.
Nyesha akili.
Akili, umeona uzi huu hapa wa mnyama huu.
Kwenye mwanga mkali mimi sioni.
Hebu angalia.
Nimesahau miwani, ujue kweli. Nimesahau miwani, siwezi. Kwenye mwanga mkali namna hii, rangi nazijua, nakuwa na blue na nyekundu na nyeupe.
Nikutajie rangi. Hapa unamuona mchezaji gani ukitazama?
Mwanga huu sioni, yani nimesahau miwani, labda nitafute miwani.
Akili, unatafuta miwani?
Ya, niulize nikipata miwani, kwa sababu mimi kweli yani siwezi kuona hapa.
Kuitazama jezi ya mnyama.
Sio hapo, siwezi kuona mpaka nivae miwani zile glass.
Lakini kwa ulizo ulivyopita mitandaoni huko.
Naona jezi za Yanga tu. Naona jezi za Yanga tu kila sehemu, sehemu zote zote Yanga, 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 Yanga. Nafikiri kwa sababu jezi ni nzuri, ndio maana unaweza kuona kila mtu anapost. Nimeshangaa kumuona mpaka Jemedali Saidi Kazumali amesifia sana jezi za Yanga. Sijajua yeye ndo atakuwa ameona jezi zote mbili. Kwa sababu Kazumali amesema Yanga watabaki kuwa Yanga kwenye swala la jezi, wako juu sana. Hawataki kuachia kilele cha jezi, ameandika Mkazuzu. Wengi sana wamesifia jezi ya Yanga. Kwa hiyo nadhani hauwezi kusifiwa kama kitu chako sio kizuri. Kwa kama kitu chako ni kizuri lazima watu watakusifia, hata kama watu wenye roho mbaya watakusifia tu. Jemedari mwenyewe kakili jezi nzuri. Mzee wa Jambia mwenyewe Uluma kakili jezi nzuri. Jeff Lea kakili jezi nzuri. Ukiangalia hawa ndo mabeki wa Yanga lakini wamesifia. Kwa hiyo
Hao ni mabeki wa Yanga kivipi?
hao ni mabeki wa Yanga afu wamesifia.
Mabeki wa Yanga kivipi?
Mimi watu watashangaa, wao ni mabeki wa Yanga. Kwa hiyo ya afu wamesifia.
Hao uliowataja.
Kwa hiyo ni wazi kitu kitakuwa kizuri sana.
Timu ipo kule Algeria kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuambie huko maoni yako, ikiwa ni mchezo wa kwanza hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa.
Sisi kusema ule ukweli mechi itakuwa ngumu kwa sababu ukiwaona Belouizdad kwa macho ya kawaida tu mechi itakuwa ngumu, lakini haimaanishi kama Belouizdad wana ukubwa kutushinda sisi, lakini pia haimaanishi Yanga tutashinda kushinda dhidi ya Belouizdad. Sisi tutakwenda kumfunga Belouizdad kwake na lazima tupate pointi tatu, na tukipata pointi tatu Tunakuja hapa dhidi ya Al Ahly naye tunamfunga kwa sababu hakuna timu kubwa kuliko Yanga, si ndo tunaamini hivyo Afrika. Alafu kwenye mechi za makundi kwenye kundi letu sisi hakuna timu kubwa. Sisi timu yoyote tutaifunga kwa sababu sisi ni Yanga, lakini tunaamini wachezaji wetu ndio wachezaji bora kuliko timu zote kwenye hizi timu kwenye kundi letu. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuongoza lile kundi. Tunakwenda kucheza mchezo tukiwa na nguvu, tunakwenda kucheza mchezo tukiwa na hali nzuri ya wachezaji, lakini pia tunakwenda kucheza mchezo ambao mashabiki tunaamini pointi tatu ni za kwetu dhidi ya Belouizdad kule Algeria. Tumewahi kushinda Algeria fainali ya kombe la shirikisho, japokuwa ilikuwa bahati yetu hatukuchukua ubingwa. Na tunataka tukashinde tena pale pale kwa sababu sisi ni watu ambao tumeumbwa kwa ajili ya kwenda kushinda ugenini, tumeumbwa kwa ajili ya kwenda kushinda home. Kwa hiyo sisi hatuangalii kiwanja kimoja, tutakwenda kupata matokeo dhidi ya CR Belouizdad kule Algeria.